Heshima ya mama. Umeenda hospitali, dawa zenye umepewa wakasema lazima ukunywe kama umefanya nini, umekula. Sisi ndio hawa tumeshika kwa mfuko zetu tumekupatia, si tumekununulia.
Eh.
Na kwa nini sasa inafika hapo unaanza kutupima akili?
Nimefanya vizuri sikatai, lakini hata nikifikiria tu na hivi na kichwa yangu siwezi nikamwambia mahali naweza pata Liz ama namba yake, siwezi nikakumbuka.
Na sasa mimi nikuulize tu vizuri na siko ubaya. Pole pole tu, mimi hata sina maneno na wewe. Umesema vizuri huwezi kumbuka na huwezi fanya nini. Na wakati ulikuwa unatuambia, na saizi hata ndio ulikuwa unaumia. Wakati ulikuwa unatuambia tupeleke hospitali, ulieleza vizuri ukasema nipelekeni hospitali na hata tukienda tutakuwa tunashekezwa hapa kwenyu. Sasa wewe wakati unasema ati Liz si hapa kwao, mimi nikimpata hapa nawaambia ndio wabeba wote na nyinyi, itakuwa kama mmeshirikiana na yeye kwa shughuli yenye tunatafuta. Sasa wewe niambie ukweli kama unajua Liz ama humjui. Ama hata si kumjua, si Liz wanasema hapa ni kwao. Sasa tunataka utuambie ako wapi ndio tunamhitaji.
Huku si kwao.
Kana tukiuge mbu andu magiuke matuteithie tutarakimenya aya nĩa.
Nyinyi mimi si hata sina shida na hiyo. Wewe piga nduru ile unataka.
Hamjatuonyesha
Kama hiyo ndio unaona itakuwa ndio suluhisho kwako wewe, wewe fanya venye unaona. Sisi hatutishiki na hiyo. Wewe piga nduru zote zenye unataka.
Ama nifungulie umbwa sasa.
Wewe fanya ile yenye unaona. Sisi tumekuja.
Fungulia tu.
Hapana, si wamesema nataka kufungua, enda fanya yenye unataka. Unaona kama sisi ni wazimu. Wewe enda fungua, enda fungua. Si wewe unaonekana uko na kiburi. Wewe nani, wachana na mambo yako, nyamaza hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unaona venye barabara tumepitia
Yes.
Kwani kuna shida afande?
Yes sir.
Kuna shida?
Mimi niko poa.
Eh.
Huyu jamaa amenibeba kutoka tu hapa nyuma. Kunisungusha tu mpaka hapa. Ananiambia nimpatie so mbili kutoka tu.
Ah, we punguza bana. Punguza.
Alafu
Nike, punguza.
Tunalipia so mbili juu unaona barabara yenyewe watu wanapitia hapa hivi ina corrugation.
Punguzie bana.
Haina corrugation.
Na mbona wakati nimepandia pale nikikuuliza
Habari yenu?
Nzuri. Tuko salama. Yes.
Nakupea 50 bob.
Singe kwa unajua tu watu wa
Sasa
Fanya hivi. Wacha tumpe 100, haina shida.
Ah, sawa, mpatie
Si 100 iko sawa?
Lakini unaambia mtu kweli ukibeba mtu.
Watu wa duthi unajuanga
Si unafikia kwa boma alafu unakuwa mpikaji.
Weka namba yako hapa.
Na iko sawa, iko sawa chana.
Weka namba yako hapa. Uko poa lakini?
Tuko poa.
Oh. Sawa.
Nilete jina nani?
George Maina.
Kila kisema unaambia mtu ukweli.
Iko sawa, tulia afande.
Najua tu kawaida ya watu wa duthi.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Uko sawa?
Nini akina nani?
Sawa. Yes, madam, habari yako? Sisi tumekuja hapa kidogo kuwaona na tumeelekezwa kidogo hapa. Kuna kitu tulikuwa nataka tujue kuhusu nini. Kuna madamu tunajaribu kumtafuta anaitwa Liz. Sijui kama unajua madamu anaitwa Liz juu tumeambiwa na hata tumeelekezwa hapa, so hata tulikuwa tunataka tujue kama hako unaweza muita, tunataka kumuona.
Huku si kwa kina Liz.
Ni kwa kina nani hapa?
Huku ni kwetu.
Kwa hivyo wewe hujui Liz?
Mimi simjui.
Wewe umetuambia aje? Umetuambia aje?
Liz akirwo ikaraga gũkũ.
Uruga ikaraga gũkũ na gũkũ ti kwao. Ningĩ aya nĩa? Wandehera aya nĩa gũkũ? Nĩ aya warehe gũkũ?
Unaweza ongea tu Kiswahili.
Nginya mũndũ anjĩre arenda ng'ania ndĩmũrehe.
Gũkũ atakĩrĩ kwao.
Gũkũ niĩ njũĩ nĩkuo kwao tondũ nĩkuo tũmũrehaga na andũ.
Gũkũ ti kwao.
Na ira arakĩrĩ gũkũ.
Koguo nawe nĩũmũrehaga? Hata unamletanga?
Ĩni, ona ira arakĩrĩ gũkũ.
Niĩ itakĩmuonete gũkũ, ndanagĩũka gũkũ. Ningĩ niĩ ona ndimũĩ.
Madam, kama ako tu simuite, sisi tunataka tumuone.
Ũcio arauga.
Kama unajua ako.
Sasa namuita wapi na simjui? Na hata
Na sasa huyu kama anasema anamleta hapa, kwani wewe unaletanga nani hapa?
Huwa tunamleta daily.
ũramũrehire rĩ?
Ira nĩndĩramũrehete.
Na aragĩthiĩ kũ?
Sasa vile kitu nataka nikuulize, huyu ni mtu wa bodaboda na ako na pikipiki. Sasa akibeba mtu akipeleka kwa boma fulani, yeye anajuanga huyo mtu mahali amepeleka. Ndio maana sasa ametuelekeza, anasema Liz hapa ni kwa kina Liz. Na unasema hapo si kwa kina Liz.
Si kwao. Huku si kwao.
Hapa ni kwa kina nani?
Ni kwetu.
Ni kwenu?
Na tuko Naitwa Wambui.
Msichana unaitwa nani? Na kwani unaishi na nani huku?
Wambui.
Naishi na mamangu na brother yangu.
Na sasa madam, Hebu tuambie ukweli kwa sababu hiyo haiwezi kuwa wazimu atutoe kukota. Ama wewe ulikuwa unataka tu kulipwa kubeba mtu alafu tudanganye. Unajua saa nyingine tena mnakuanga wakora.
Hapana.
Na wewe si unasema si tuambie vizuri hapa ni kwa kina Liz.
Nimemleta mara kadhaa.
Na sasa kwa nini huyu anasema hujui huko? Madam, usiongee ukweli tafadhali.
Hayuko, hata naweza enda, simuende mtafute basi.
Najua si vizuri tuheshimiane tu, tukuheshimu na utuheshimu. Kama unajua hako, we muite tu, sisi tuna haja na yeye.
Na mimi ndio nimekuambia sijui kwenye yako. Na hata simjui.
Unajua ukisema haujui kwenye yako, ina maana kwamba yuko hapa ni kwao, lakini venye ametoka haujui kwenye ameenda, ama unamaanisha aje?
Simjui.
Na Ai.
Simjui mimi. Na huku si kwao. Huyo niye ndiye kuria huyo ndiye.
We, brother, unasema ukweli?
Sijui.
Ama ulikuwa unataka tu ulipwe pesa ya pikipiki ya kubeba mtu?
Ni ukweli.
Na mbona madam anakana, mbona anakataa?
Lakini ni kudanganya anadanganya, lakini najua huwa tunamleta huko.
Na umemleta mara mingi hapa.
Hapo umemleta mara ngapi hapa?
Mara mingi. Hata si ni zaidi ya mara, hata sio mara 10.
Wambo. Liz yuko wapi hapa?
Liz hayuko.
Haiko hapa. Aisha, uko sure?
Niko sure.
Uko sure? Mama ameenda wapi?
Mama ameenda, lakini naweza mpigia simu.
Na brother?
Brother ako tu. Ako huku.
Ako huko area.
Wambo, si nataka tuheshimiane. Unajua si vizuri utuanze kutuzungusha. Kama unajua tu vizuri Liz yako hapa, si tunahaja naye. Juu hakuna, haitakuwa mbaya sana useme hayuko na tumpata. Unajua tukimpata na venye sisi tumekuja, sisi ni maafisa wa polisi kwanza nikwambie. Mimi naitwa Godfrey, huyu anaitwa Deno, huyu anaitwa Douglas.
Sasa nitajua aje kwa nini mapolisi?
Na ndio nakwambia ni vizuri tuambie, juu tukimpata na wewe unakataa tutawabeba nyinyi wote. Mimi sikudanganyi.
Mimi hakuna kitu kama hiyo najua.
Yeah, ni aje bana? We? Unaitwa nani?
Naitwa Ken.
Eh. Hapa ni kwenyu? Huyu ni sister yako?
Huyu ni sister yangu.
Eh. Na huyu Liz yako wapi?
Huyu sijui mambo yake, simjui.
Haumjui aje na wanasema ni sister yako, ako hapo, huyu ndiye ametuleta anasema hapa ni kwao.
Huyu labda anadanganya.
Wewe unajua mnajuana na huyu?
Eh, huyu namuonanga tu huko.
Wewe bro unajua huyu? Wewe unajua huyu? Wewe unajua huyu?
Mimi namjua.
Na mbona huyu anasema analetanga Liz hapa na anasema kila wakati akikuja hapa amemleta zaidi ya mara hata 10.
Sasa labda ni jina anasahau. Labda anabebanga huyu.
Nikuulize, hata anabebanga nani? Unajua nani, wacha nikwambie. Mimi sitaki mchezo mingi. Kama kweli mnajua kenye unafanya. Wewe unasema wewe hujawahi kuona, hujawahi kunini, hujawahi mmeletanga hapa Liz ama ni kutuenjoy na tuenjoy bana?
Mimi namleta. Na si mara ya kwanza. Nimemleta mara mingi.
Huwa anakulipa pesa na M-Pesa ama anakulipanga cash?
Umesema unaitwa Wamboi? Na kwa nini tunakuambia tunasema Liz ako hapo unasema hawezi, huku si kwao? Mbona unajaribu kukana?
Hata jana nilikuwa nimemleta.
Kwa nini una
Huyu anadanganya.
Huyu hata ikuhenania arahenania.
Anadanganya.
Murehaga gũkũ rĩ?
Unaenda yake mleta. Hata jana nilikuwa nimemleta.
Ndangĩkĩrĩ gũkũ.
Nikamweka hapo kwa gate.
Ũramũigaga.
Jana saa ngapi?
Gũkũ.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 1 na nusu.
Na mbona anapingana si hapa?
Eh, si wa huku.
Na si mara ya kwanza.
Sasa unataka kusema huyu anaweza kuwa ni mkora?
Huyu hata labda ameleta wakora sasa. Si hatuwajui na hatujui hiyo mwenye mnasema. Tutimo ithuĩ.
Huko na uhakika nani kitu naongea ni ukweli kwamba si hapa siko kina Liz?
Eh, huku si kwao.
Eh. Fande.
Yes sir.
Hapa kuna mchezo inaendelea.
Hapa kuna watu ni wakora. Huyu na huyu na huyu.
Huyu hata simu, huyu amekuleta mahali umesema. Huyu amekuleta. Kwa ni kumaanisha kati ya hawa wawili kuna mmoja wao anatuambia kitu ambacho hatuelewi.
Au wameshikana.
Na mimi ndio nashindwa nyinyi akina nani?
Sisi madam.
Nimekwambia mimi ni afisa wa polisi. Si nimekwambia hivyo?
Hamjatuonyesha nini zenyu, ID zenyu.
Na tokora ĩno nĩ mĩici.
Pengine nyinyi hata ni wakora.
Mũkĩhana mĩici mũragĩũka atĩa kũndũ nginya
Ona ngũkĩhũrĩra borithi thimũ.
Sasa amefika mahali anaanza kutuita wezi sisi.
Hapana, sisi sio wezi.
Sisi wezi.
Si umeambiwa tu chenye kinatafutwa. Huyu ametuleta huku juu ametuambia Madam Liz alibebwa na motorbike akaletwa huku. Unaona? Nyi wote mnaonekana kuanzia wewe hadi sister yako mnaonekana tu mko na wasiwasi.
Nyi wote ni mko na wasiwasi na nyi wote ni wakora.
Hapana,
Huyu si
Sasa nikuulize nani? Unajua nataka tuongee tuheshimiane, si ndio? Mimi sijakuja hapa mchezo na nimeambia huyo dada yako. Sababu si tukuja hapa hatukuje bure. Na huyu Liz tunaongelea, wacha sasa nikupee story. Huyu Liz tunaongelea hata ni jana tu ndio ametupotezea hapa chini. Akiteremka mpaka akapotelea kwa mtu hapo chini, nikafikiria pengine ni kwa msitu. Na hivyo tu ndio amepotea, Ndio tumekuja tukaangalia tukamkosa na ndio tumeelekezwa hapa kwenyu. Sasa wewe wakati unasema ati Liz si hapa kwao, mimi nikimpata hapa nawaambia ndio wabeba wote na nyinyi itakuwa kama mmeshirikiana na yeye kwa shughuli yenye tunatafuta. Sasa wewe niambie ukweli kama unajua Liz ama humjui. Ama hata si kumjua, si Liz wanasema hapa ni kwao. Sasa tunataka utuambie ako wapi ndio tunamhitaji.
Huku si kwao.
Kana tukiuge mbu andu magiuke matuteithie tutarakimenya aya nĩa.
Nyinyi mimi si hata sina shida na hiyo. Wewe piga nduru ile unataka.
Hamjatuonyesha
Kama hiyo ndio unaona itakuwa ndio suluhisho kwako wewe, wewe fanya venye unaona. Sisi hatutishiki na hiyo. Wewe piga nduru zote zenye unataka.
Ama nifungulie umbwa sasa.
Wewe fanya ile yenye unaona. Sisi tumekuja.
Fungulia tu.
Hapana, si wamesema nataka kufungua, enda fanya yenye unataka. Ona kama sisi ni wazimu. Wewe enda fungua, enda fungua. Si wewe unaonekana uko na kiburi. Wewe nani, wachana na mambo yako, nyamaza hapo. Wewe enda fungua ile nataka. Wacha afungue. Si enda fungue. Piga hiyo nduru unataka kupiga.
Enda mfungue ndio.
Enda fungua pale.
Kuja uifungue.
Enda fungua. Si umesema nataka kufungua, enda fungua. Enda fungua. Ndio nakwambia enda fungua. Wewe nani, wachana mambo yangu. Kama unataka uenda kwa gate huko uende. Kama hutaki enda potea. Wewe fanya yenye unataka. Mimi enda fungua venye unasema. Si unasema nataka kufungua.
We, wacheni kushinda mkipoteza wakati. Hao hamuoni wanajaribu ku divert attention yetu kwingine. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Fanyeni hivi. Si huku ni kwenyu. Si huyu huku ni wa area tu. Na anajua hadi huku. Hawezi kuwa akitudanganya. Na isitoshe huyu jamaa hawezi tutoa all the way from huko atulete hapa kwa kitu yenye ajui. Amesema hapa ndipo kwa kina Liz na amekuwa kimbeba. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu amekuwa kimleta hapa. Sawa.
Amtoe kwenye anamletanga.
Sasa si nyinyi ndio mnafaa kumtoa kwa sababu anafaa anamleta hadi huku.
Kwanza nikuulize, kwanza angekuwa mtu mkora, angetuleta na akae.
Akae. Kwa hivyo ni kuonyesha
Basi ni amke aende amtafute.
Sababu unaona ametuleta na amekaa. Angekuwa mtu mkora angekuwa ameshakimbia.
Aende amtafute basi.
Wewe tulia kwanza. Unataka kwenda juu amesema.
Si mnaona huyu
Unataka kwenda wapi?
Kama biashara yangu imeisha hapa.
Sikiza, tulia kwanza.
Hapana wewe.
Wewe umesikia kwamba sikiza, tulia kwanza. Wewe si wanaongea sifa zako na wewe unaondoka. Kwa hivyo ni kutoroka, unataka kutoroka.
Mimi siwezi toroka.
Sasa kama umesema Liz yako hapa, tumekusimamisha pale kwa barabara tukakuuliza ukasema yako hapa. Na huyu anasema hayuko. Na wewe unataka kuenda. Sasa unajua ni wewe utatutafutia mahali yako. Unajua hivyo?
Liz namletanga hapa. Unajua mimi
Na nikuulize sasa swali lingine. Wakati unamletanga hapo, ushawahi meet Liz wakati umekuja hapo kaona huyu na huyu akiwa hapa na Liz wenyewe? Ushawahi ona wote wakiwa pamoja?
Hao wanajua ni wanakuanga pamoja.
Ndio mimi nauliza swali. Swali yangu nataka unijibu. Kumleta hapa ina maana kwamba hata kuna wakati unamchukuanga ukimpeleka, si ndio? Anakuitanga unamchukua ama mnapatananga wapi? Anakuita hapo anakuja mchukua. Ni simu anakupigianga ama unakuja kumchukua aje? Anakupigianga simu ndio unamkujia?
Mimi mara mingi saa kuna wakati alikuwa ananibook. Asubuhi nakuja namchukua daily. Asubuhi 6 naamkia na yeye.
Kwa hivyo hawa wawili unawajua.
Na wakati unakujanga kumchukua ushawahi ona huyu na huyu. Ushawahi kutana cha macho yako na huyu na huyu. Kwanza niulize swali. Hawa watu mnajuana kwa sababu ni area yenu. Mnajuana. Wewe unajua huyo jamaa?
Mimi namuonanga tu kwa barabara.
Na wewe unamjua? Umesema unamjua?
Namuonanga akibeba.
Wewe unawajua?
Unajua.
Ehe. Na wakati unakujanga kuchukua Liz hiyo masikisi unasema asubuhi ukienda, ushawahi kuja kumchukua kawaona wakiwa wote pamoja?
Sijawahi waona wakiwa pamoja, lakini sinajua ni wa boma. Lakini mimi nikuja nikipiga nini? Oni. Hizi namchukua hapa nje, nampeleka kama ni ya jioni, nakuja namchukua kutoka pale kwa shed, namleta bado hadi hapo kwa gate, anaingia.
Na wakati anatoka na wakati Liz anatoka, nikuulize, wakati Liz anatoka hapo kwa hii boma, anakujanga pekee kama kuna mtu anamsindikisha anamwekea hapo kwa gate na anatoka sasa akipanda pikipiki peke yake.
huku ndani, Saa zingine namchukuanga akiwa solo. Na saa zingine namchukuanga na jamaa mwingine.
Jamaa mgani unamchukuanga naye?
Kuna jamaa namchukuanga na yeye.
Wanakuja naye mpaka hapa? Ama wakienda?
Saa zingine jioni. Jamaa mnono hivi.
Jamani mnono? Anakaa aje?
Na niwaulize, hizi maswali mnatuliza mingi ni za nini? Tumewaambia huku si kwao.
Kwa nini we ni nini mbaya na wewe? Kwa nini unajaribu kunikaa unatuconfuse wewe?
Wewe nani?
Kama unaona sisi ni wenda wazimu tutoke all the way kwenye tumetoka tujilete hapa.
Nisikize bana, wewe acha mambo mengi uko nayo. Wewe si umesema hapa ni kwenyu na umesema utafungulia umbwa. Sivyo ndio umesema?
Ndio.
Nataka uniambie ukweli.
Wewe na wewe kwani unataka kupotea?
Kama unajua huyo madamu ako hapa, nataka
Potea ukae hapa.
Sasa mnampata wapi?
utuambie ukweli. Kama unajua ako hapa, hebu mlete tafadhali.
Hayuko huku, huku
Sawa.
Hayuko huko aje na wewe, huyu anasema vizuri.
si kwao.
Kwani wewe ni wazimu wakati anasema anajuanga yuko hapa? Mbona unataka kupingana kitu unajua?
Hiyo labda nadanganya.
Mimi nimekwambia hivyo, acha nikwambie nani. Sikia, si hapa ni kwenyu. Wacha nikwambie usifanye hivi mchezo alafu nimpate hapa. Wacha nikwambie kutakuwa kubaya. Kama unajua ako hapa, sisi tuna haja na yeye. Kama unajua vizuri ni ako hapa, na nadhani mpaka ukuwa unajua ni nini anafanyanga. Na sidhani kama hatujajua ni nini chenye huyo madamu anafanya, si ndio? Kama unajua vizuri kitu anafanya, wewe tatafuta tu muonyeshe hapa. Usije ukaingia kwa mambo hujui, na nitakumix kwa hiyo mambo saa hii na hiyo uwezo. Nitahakikisha nimewafanyia vitu zingine hapo mtashangaa. Wewe kama unajua tu yuko hapa, mtoe.
Sasa unajua huku ni kwetu, mimi siwezi ogopa.
Ndio nakwambia hata kama ni kwenyu, hatuwezi ogopa. Hivyo ndio unaniambia.
Amesema, ofisa anasema mtoe.
Kama unajua yuko hapa kwa nyumba, si umtoe atoke. Wewe ukiniambia mambo ya kwenyu, nimesema hapa ni kwetu.
Anasema mtoe.
Hayuko huku.
Nimekwambia hapa, wewe kama unajua yuko hapo umemweka, hebu mtoe.
Hayuko huku.
Nini unajaribu kuniambia wewe? Kwa hivyo uko na kiburi kabisa, huwezi mtoa.
Hata sijui tunaongelea nini. Naweza fungulia umbwa mimi sasa.
Usifanye hivyo, usifungue ndio hiyo nani. Yaani unaona mimi natishikanga na umbwa, usifungue. Sio nataka kufungulia umbwa. Hivyo ndio unajaribu kuonesha.
Fungua ndio.
Hiyo ndio unaona itanitisha.
Fungua.
Hiyo ndio unaona itanitisha.
Fungua.
Kwa hivyo wewe uko na kiburi, si ndio? Wewe uko na kiburi kabisa. Uko na kiburi kabisa juu uko kwenyu. Eh? Uko na kiburi kwa sababu uko kwenyu. Uko na kiburi kwa sababu uko kwenyu, si ndio?
Uko na kiburi sana, si ndio?
Si ndio?
Ah, uko na kiburi sana, si ndio?
Ama ni bangi umevuta?
Ah, sasa
Ni bangi umevuta?
Uko na kiburi sana, si ndio?
mnanishika aje?
Ni bangi umevuta, si ndio?
Nimewangojea
Eh?
Ndio nakuuliza, ni
nimfungulie umbwa.
Ah.
bangi umevuta inakusukuma hivyo? Bangi ndio imekuvuta inakusukuma hivyo?
Pita hapa, kaa hata hapa chini.
Wacha kuleta ujinga uko nayo bwana.
Wewe kaa hapa chini hata kama ni kweli. Hapo utakaa brother bwana. Hapo utakaa, unasikia? Hapa kama ni kweli utakaa. Hapo utakaa brother.
Bro,
Tulia bro, acha kuleta maneno mingi,
Tulia hapo.
unajua sisi hatutashinda na wewe
tulia.
Tulia hapa.
tunasumbuana, unasikia? Hatutashinda tunasumbuana na wewe.
Kama ni kwenyu utakaa.
Kwa hivyo uko na kiburi hautaleta hizi.
Eh?
Nimekuambia kama una kiburi, amka.
We, songa hapa. Kwa nini unataka kupotea?
Sasa mnaniuliza nini mimi?
Songa hapa. Songa hapa.
Haya.
Abu, karibia ndugu yako hapa.
Tawala.
Karibia hapa ndugu yako.
Haya, ongea vile sasa ulikuwa unaongea. Ongea.
Sasa hamtamtoa. Bado hamtamtoa.
Sasa mmemshikia nini?
Hayuko huku.
Mmeshikia nini huyu?
Kiburi yake. Anataka kufungulia dogi kiburi.
Kwa hivyo sasa wewe unaona ukiwa sawa sana ni umbwa ndio unaona ndio silaha yako
Fungulia hatuwajui.
Unadharau mpaka officers.
kabisa ya tosha.
Si ndio?
Sasa nikuulize, mbona hiyo kiburi yote una hiyo kiburi yote ya kazi gani?
Madam.
Hiyo kiburi.
Ni juu siwajui na mwenye mnatafuta hadi mwenyewe simjui.
Kwa hivyo huyo ni wazimu akituambia kwamba anakujua analetanga hapa Liz ni mwenda wazimu, si ndio?
Ni kama ni mwenda wazimu huyo.
Ama nini? Eh?
Unaongea rude.
Ajui venye anasema huyu.
Unaongea kiburi.
Hapana, unasikia hiyo? Kwa hivyo wewe unajua sana kila kitu, wewe unajua yeye ndio wazimu, wewe uko soba, si ndio?
Hiyo kiburi yako ndio hiyo. Usilikuwa unataka kufika hapa.
Kwa hivyo sasa nikuulize, Liz anatoka hapa ama hatoki?
Sasa anatoka wapi?
Unajua hatutoki hapa kama hamjamtoa.
Mtatoka tu juu hayuko na huku hamwezi enda na hamwendi na mtu.
Ni either tuende na yeye ama tuende na nyinyi. Na mchague mambo mbili hapa. Tuende na yeye ama tuende na nyinyi.
Hakuna mwenye mnaenda na yeye.
Sawa? Hadi wakati mtamtoa kwa sababu tunajua ako hapa, ako huku.
Hakuna kitu kama hiyo. Saa wapi?
Sawa?
Huku wapi?
Nyinyi ndio mmemficha. In fact hapa mnafaa hata hii maneno mngemaliza kitambo sana.
Acha nipigie madhi.
Wa nini?
Unapigia madhao nini simu?
Juu mnatusumbua huku.
Mwere gũkũ mĩici nĩyokire.
Huko kwena mikora. Hebu nimpigie simu.
Nani? No nĩ mĩici.
Weka loudspeaker.
Sasa bradhangu mmemfunga hizi mavitu za nini?
Ni sawa.
Hebu nimpigie simu.
Ona hiyo maneno.
Hello? Mami. Kũhana atĩa? Rĩu watũtiga gũkũ hena andũ matũkorire. Na nĩmanyita nginya Keni marauga atĩ nĩ thigari maretha Liz. Nĩ thigari marauga maretha atĩ Liz. Ĩĩ na nginya manyitĩte nginya Keni nĩ muohe bengũ. Ĩĩ.
Reke njũke.
Wĩ haraihu?
Ndĩ haha nduka-inĩ, reke njũke.
Ta hiũha to rĩu nĩ gũthũkire gũkũ.
Ndagĩka ĩmwe ngorwo ndakinya.
Sawa. Acha madhe akuja waambie ukweli. Si hatujui Liz. Muulize bradhangu nini?
Sasa si umesema utafungulia umbwa, utafungua bado?
Huyu mtu wa pikipiki ni wazimu. Si hatujui venye anasema.
Si ufungulie iko pale.
Nifungue hii.
Ndio nakwambia usifungulie umbwa basi.
Ofisa, mambo ya umbwa tuachaneni nayo. Huyo mwenye
Fungulia tu pale. Nani wewe?
Wewe si ndio tunaongea nani, sawa?
Enda kwa gari kama wewe unaogopa umbwa, enda kaa huko.
Toka hapa enda huko kabisa.
Fungulia umbwa ndio hiyo hapa itoke. Sababu fungua tu, si mikono uko nazo ni zako, enda fungua hiyo umbwa venye unataka kufungua.
Nifungue mikono uone nikifungulia huko.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you Show me, I cannot deny.